Wote tunafahamu siku hii ya leo ni siku muhimu na ni siku maalum kwa Watanzania wote, kwa sababu ni tarehe kama hii na mwezi kama huu ndipo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipofika duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na kama ilivyo desturi kwa watu wote kwamba wanafanya kumbukizi ya kukumbuka siku ya kuzaliwa, kila mmoja kwa siku yake, na leo tunakumbuka siku ambayo Mheshimiwa Rais alizaliwa hapa duniani.
Happy birthday to you. Happy birthday to your mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to your mama. Happy birthday to you.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo amemwakilisha Mheshimiwa Rais. Ilikuwa awepo mwenyewe, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataeleza mengi. Kwa hiyo ni tukio kubwa kidogo, si tukio la kudharau, ni tukio kubwa, lakini kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais aliona ni vyema siku yake ya kuzaliwa isiwe ni siku ya kusherehekea kwa keki na chakula peke yake, lakini afanye kitu cha tofauti cha kutumia siku hii ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa na kuchangia watoto ambao hawana uwezo au wanahitaji msaada katika swala zima la kuwasaidia kupata elimu. Kwa hiyo hili ni jambo la kuigwa. Kwa hiyo tuko hapa la kwanza kwa ajili ya kukumbuka siku hiyo, lakini la pili ni kwa sababu siku hiyo imeandamana na changizo la kuchangia watoto ambao wana uhitaji wa kusaidiwa ili waweze kukamilisha ndoto zao katika elimu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na ninaamini katika hili tumepata funzo kwamba kila mmoja kuna siku alizaliwa. Kwa hiyo katika siku ya kuzaliwa ni vyema nasi tufanye maamuzi. Siku yako ya kuzaliwa unakwenda kufanya nini cha maendeleo zaidi ya kukata keki na kunywa na kufurahi? Wengine wanatumia siku yao ya kuzaliwa kwa kupanda miti, wengine wanatumia siku yao ya kuzaliwa kwa kwenda kuwasalimia wahitaji na kuwapa mahitaji mbalimbali, na hilo ndilo ambalo linaashiria upendo kama vijana wetu wa chuo cha mipango walivyotuimbia.
Ondoka ukawatazame ndugu wenye shida, hiyo dini ya kweli. Ondoka ukawatazame ndugu zako wenye shida, hiyo dini ya kweli. Wagonjwa, wazee, wajane na waliofungwa, uwafariji na kuwapatia moyo. Wagonjwa, wazee, wajane na waliofungwa, uwafariji na kuwapatia moyo.
Hayo ndiyo makusudi yetu makuu ambayo ametufanya kukusanyika hapa. Sasa baada ya hilo niwatambulishe ambao tuko nao hapa. Wa kwanza kabisa ambaye ninaanza kumtambulisha, nitatambulisha wale wageni wa serikali, alafu kiongozi wa dini naye atatusaidia kutambulisha wale wageni walioalikwa na kanisa. Ninaanza utambulisho wangu kwa kumtambulisha mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Asante sana. Huyo ndiye mgeni wetu rasmi, lakini amemwakilisha Mheshimiwa Rais ambaye leo angekuwa hapa. Lakini kwa kuendelea, nimtambulishe kwenu Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, dada Pili. Asante sana. Lakini vivyo hivyo ameambatana na katibu wa UWT mkoa. Asante sana. Niwatambulishe kwenu wakuu wa wilaya ambao tuko nao hapa. Ninaanza na mkuu wa wilaya ya Chamwino, dada yetu Gift Msuya yuko pale, na tunampongeza kwa kuendelea kuaminiwa kutunza pale Chamwino. Lakini vile vile tunaye ndugu yetu Mheshimiwa Remidius Emmanuel, karibu, mkuu wa wilaya ya Kongwa. Wamewakilisha wakuu wa wilaya wengine kwa kuwa wengine wana majukumu mengine. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa TEA ambaye ni anatoa support kubwa sana katika elimu. Karibu dada, uwasalimie. Yuko pale, amekuwa akitusaidia sana kwenye masuala ya elimu, hata Dodoma kwenye masuala ya miundombinu amekuwa akitusaidia sana. Tunaye meneja wa TANROADS mkoa yuko mahali hapa, karibu. Lakini pia tunaye Victor ambaye ni meneja TBA kama sijakosea. Asante sana. Tunaye mwakilishi wa DUWASA mkoa, karibu. Tunao wakuu wa section za mkoa wa Dodoma, karibu. Tusimame sote kwa pamoja, wakuu wa section. Asanteni sana kwa kufika. Lakini shughuli hii kanisa lilimwalika mkuu wa majeshi. Tunaye mwakilishi wa mkuu wa majeshi ambaye ni Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli, yuko hapa nasi. Tunaye pia mwakilishi mwenyekiti wa maafisa usafirishaji katika mkoa wa Dodoma, waendesha pikipiki na bodaboda, ndugu Kenneth Chimoti, karibu sana. Lakini vile vile tunaye mwakilishi wa katibu mkuu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ndugu Meshack Mwakiambiki. Asante sana kwa kufika na kwa kweli tukushukuru sana. Tulialika karibu wizara zote, lakini wewe umeweza kuwakilisha, tunakushukuru sana sana sana. Lakini vile vile tunao wanakwaya wetu kutoka St. John's wako pale, wasimame wote kwa pamoja. Wanashangilia sana, wanashangilia siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile tunao wanakwaya wa chuo cha mipango. Hivi ni chuo gani hiki mlichoimba? Chuo cha mipango. Karibuni. Asante sana. Tunao pia akina mama wa sanaa wanaitwa Mtakatifu Filiponeli Msangalale, na wenyewe wasimame tuwaone. Asanteni sana kwa kufika. Wako akina mama na wakina baba, narekebishwa hapa manake najua sanaa za wakina mama, mnisamehe bure. Lakini vile vile tunao watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, wote tumeona tushiriki hapa ili tuweze kusherekea kwa pamoja katika, tushangilie kabisa siku hii njema. Asanteni sana kwa kufika. Baada ya utambulisho huo, mimi niseme kwa maneno mafupi tu, kwa kuwa nimepata fursa ya kusoma mbele yenu hapa, nami nichukue fursa hii kumtakia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan heri ya siku yake ya kuzaliwa. Nimtakie afya njema na Mwenyezi Mungu aliyewezesha kumketisha katika kiti cha urais, basi aendelee kumpa afya njema, akaendelee kumpa hekima, akaendelee kumpa busara, ili Watanzania tuweze kuona kwamba akina mama nao wakipewa nafasi wanaweza vilivyo. Ninajua Sisi wa akina mama tunalo deni la kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi kwa bidii kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye kuwepo pale ni kielelezo chetu sote kwamba na sisi tukipewa nafasi tunaweza, na kwa hakika ameonyesha kumbe sisi wanawake tunaweza sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wote. Tunapaswa kushangilia na kufurahi kwamba mwenzetu aliyeketishwa katika kiti kile na Mungu wetu wa mbinguni basi ameonyesha uwezo mkubwa. Tuna kila sababu ya kufanya kazi kwa bidii, lakini tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kwa kuwa leo tunaadhimisha siku yake ya kuzaliwa ikiambatana na elimu, tuna kila sababu ya kwenda kusimamia swala la elimu kwa nguvu zote na akili zetu zote. Wakuu wa wilaya tuko hapa, nadhani na baadhi ya wakurugenzi hawajaweza kufika, lakini twendeni tukaanzishe hiyo mifuko katika wilaya zetu, tukaweze kuwasaidia watoto wetu wa mkoa wa Dodoma. Tumeweza kupata fursa ya kuhudhuria katika jambo hili ambalo limeandaliwa na wenzetu wa kanisa, na sisi tuchukue mfano huu, asiwepo mtoto hata mmoja kwa mkoa wa Dodoma atakayeshindwa kwenda shule kwa sababu tu amekosa uniform au amekosa daftari. Twendeni tukachukua hili jukumu, nasi tutoke na kitu ambacho tumejifunza kwa siku ya leo. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana kwa kufika. Basi tushiriki vyema katika shughuli hii, shughuli yetu iweze kufanywa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rasi amesema maneno mazito. Kina mama mnaweza kabisa. Huko nyuma alikuwa anasema ukiwawezesha kina mama wanaweza. Na mimi nilikuwa nawaambia mseme hivyo, semeni. Akina mama tukiamua tunaweza. Wapigeni makofi mengi sana kina mama. Na kwa heshima ya tukio la leo la Mheshimiwa Rais kuisherehekea siku yake ya leo, tazame jirani yako mwambie mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, wewe je? Samia oye! Rais wetu oye!